Nataka tukasikie neno tu na itakusaidia sana wewe ambao Mungu amekupatia nafasi ya kuwa hapa, na pia wale mnatupata kwa YouTube, kwa Facebook. Mungu awabariki sana kwa kazi njema yenu mnayoifanya huko. Basi tutashirikiana na nyinyi, na sitasahau na kukaribisha mataifa ya nje na hapa Kenya, na wale pia wagonjwa wakaribisha katika ibada bado, nikiwatakia uponyaji wa haraka. Tuko hapa mjini Nairobi, wale mnatutazama mali huwa tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukipata nafasi unaweza ukaungana nasi na utapokea kibali chako. Ujumbe wetu leo ni kwamba Mungu atapambana na wale wanaowinda nyota yako. Ndio ujumbe wetu siku ya leo. Mungu atapambana na wale wanaowinda nyota yako. Ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12. Mistari hiyo ni 17. Leo ni siku ya 7. Basi na tuko mwezi wa 7. Ni ujumbe Bwana anataka kaupate vizuri kusaidie. Maandiko inasema Ufunuo wa Yohana kifungu ni kile cha 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 17. Maandiko inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyepigwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, njoka kubwa njekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule njoka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amule mtoto wake. Mstari wa 5. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamulishe huko muda wa siku 1260. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule njoka. Yule njoka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule njoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo. Nataka kurudia mstari huo. Maandiko inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mstari wa 11. Nao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Mstari wa 13. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke. Nchi ikapanua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Sema amen. Basi hapa tunaona watu wanakuja duniani hii wakiwa na nyota nzuri. Watu wakizaliwa wamepewa maisha mazuri. Ukiingia katika ulimwengu huu unakujanga na mambo mazuri sana. Kama ungejua kile Mungu alikupatia kitambo kilikuwa kizuri, lakini leo hakuna, sababu kishaenda au kujua wakati kilichukuliwa au kujua. Maandiko inasema ishara ilionekana mbinguni, mwanamke aliyekuwa amepikwa jua, amevalishwa mavazi ya jua, na chini yake kulikuwa na mwezi, alikuwa amesimama hapo juu. Mwanamke huyu ameng'ara vizuri sana. Zaidi ya hapo, katika kichwa chake amewekewa nyota 12 za ushindi. Amewekewa nyota 12 na akaonekana akiwa sawa. Watu wakamwangalia na pia maadui wakamwangalia, maana si watu wote ukianza kufaulu watapenda kufaulu kwako. Mwanamke huyu akawa mrembo sana, akawa Mungu amemwandaa sana. Zaidi ya hapo, maandiko inasema alikuwa na nyota 12 za watoto wake na maisha yake mazuri. Anashuka katika ulimwengu huu, atafute mahali ajenge, atafute mahali akae, atafute mahali apate amani. Nyota hizi zianze kufanya kazi. Watoto wake wanaposaliwa wakuwe na nyota nzuri, si watoto wa kungojeka na kung'ang'ana na maisha. Lakini mama huyu hakujua kando yake kulikuwa na nyoka kubwa. Maandiko inamuita njoka kubwa. Zaidi ya hapo, mama huyu baada ya kuwekwa hizo taji zote alikuwa mjamzito. Ishara ikaonekana ya mama amepambwa vizuri sana. Atuelezewe mzee wake ako wapi, lakini maandiko inasema alikuwa na utungu ule wa mwanamke akizaa.
Basi mwanamke akiwa anapokuwa na mimba, tunatarajianga mtoto. Akiwa kwa hiyo hali, si mtu anaweza akakuwa na mbio za kwenda, maana masaa mengine analemewa na kwenda. Basi kando yake kukawa na njoka, alikuwa anangojea, maana mama huyu anaonekana akiwa peke yake, njoka ako hapo peke yake na mama aoni, lakini nyoka kubwa iko hapo inangojea, maana mama ako karibu sana kuzaa. Ndio ule nyoka achukue ule mtoto na amule. Kazi ya ibilisi, kazi ya shetani. Maandiko inasema na mama akaanza kulia kwa ule uchungu wa kuzaa, akalia, hakuna mtu wa kumsaidia, lakini akaona nyoka kubwa. Nyoka hii iko na vichwa 7. Hata wewe ukiona nyoka kama hiyo unaweza ukakimbia. Mama huyo ana nguvu za kukimbia. Mama huyu ni Mungu anamlinda. Hakuna kanisa iko hapo, hakuna hospitali. Akaangalia akaona nyoka iko na vichwa 7 na pembe 10. Shetani yule ibilisi vile anaingia kwa mtu. Chukua hiyo picha. Ningekuwa mtu wa kuchora, mtu amesomea arts and crafts, ningekucholea hapa nyoka huyu ako na vichwa 7 na ako na pembe 10. Na kwa hizo pembe 10 kuna clown amewekwa vilemba 7. Akiingia tu namna hiyo unaona kweli ni ibilisi na anakuja. Na Biblia inasema kala yake ni danger. Ni yule nyoka anakuanga na kala ya red. Ni wangapi waliona nyoka kama huyo? Kala yake ni red. Kwani hakuna? Hamjawahi ona nyoka kama hiyo? Ai. Kwanza lota, hujawahi ona? Ai. Tabarisi, kwani hakuna? Red snake inakuanga na kala hiyo ya red, nyekundu. Lakini hapa kwa kichwa ama kwa shingo ako na kala ya black. Anavalia tai hiyo. Na akikuuma hiyo ako na sumu kali, huwezi kaenda mbali. Basi mama huyu ndio aliona nyoka huyu, akalia, na aliposaa mtoto wake akachukuliwa na Mungu. Mwanamke huyu, maandiko imesema kuna mahali alikuwa ametengenezewa akae for 12 and 6 days, equivalent to 3 years and 6 months. Wale wanafanyanga mahesabu. Basi siku hizi zote alikuwa amewekewa akae. Mtu akisaa ana nguvu za kukimbia. Nyoka huyu amekuja, anataka kumalizana na mtoto. Baada ya hapo aingie kwa mama. Lakini Mungu akaangalia akiwa mbinguni. Mwanzo mtoto akachukuliwa, akafichwa na asionekane. Mama akabaki peke yake. Nyoka akasongea, akasongea kumchukua mama. Lakini kabla hajafika kwake, mama akapewa mabawa ya tai ule mkubwa, aluke aende mahali alikuwa ametengenezewa. Sema amen. Aende mahali alikuwa ametengenezewa asipatwe na nyoka hii. Kwanza hii nyoka, maandiko inasema ilikuwa na mkia mrefu sana. Ukiona mkia wa nyoka pia utakimbia. Na mkia huu ulikuwa unapyatua nyota za mbinguni zile tunaonanga zinaanguka zote chini. Kwa hivyo ni ibilisi, shetani ambaye ameshika mamlaka ya dunia, anayedanganya ulimwengu huu. Basi mama akapewa mabawa ya kuruka sana, Ametengenezewa kukaa for 1260 days. Nyoka akikaribia akaona mama ameruka ameenda. Basi nyoka akakasirika, na kwa kinywa chake nyoka zingine utema mate inaenda mpaka kule, mate yake ikikupata bado ni sumu. Lakini huyu tunaelezewa alitoa maji kwa mdomo, sababu shetani ako na uhusiano na wale watu wanakaa baharini. Akatoa maji na kaa mto. Mama vile ameluka namna hiyo, naye akarusha maji inakaa kama mto, ndio hiyo maji izuie yule mama asiende mbali, aanguke kwa yale maji, ndio mama apatikane hapo mbalini. Lakini inji ikapanua mdomo, hapa tumekanyanga. Mama akasaidiwa na inji. Maandiko inasema na ikapanua mdomo na ule mto ukaingia kule, na nyoka akakasirika. Sema amen. Amekosa kila kitu kwa ule mwanamke, na mama akakimbia akaenda kujificha mahali alikuwa ametengenezewa. Sema amen. Leo ukipewa hiyo mabao, ukipatwa na shida, utaruka kwenda wapi? Ndio swali yangu. Uko tayari Bwana akusaidie wakati uko peke yako, wakati mambo imekuja makubwa? Kuna mahali pa kukimbilia ama nyoka atakupata tu hapo? Kuna mahali pa kwenda, nchi itakusaidia kweli? Maana Mungu anapambana na wale walichukua nyota za watu. Basi nikaona nikilala watu wengi nyoka amewachukua usiku, na sasa wengine hata sijui wako wapi. Kambi wanaona huyu nyoka alikuwa kwa huyu mwanamke, already yako kanisani. Watu wengi ambao hawakuwa na nafasi ya maombi already washamezwa na nyoka huyu. Nyoka huyu akikuja atakuletea udhaifu wa mwili. Wewe si mtu wa kwenda kanisani, atakuletea mawazo mengi, maana anataka kumalizana na wewe. Leo utaruka uende wapi? Wewe umeacha madhabahu yako, hauna mahali pa kuabudu, hauna mchungaji wa kukusaidia, basi hauna mahali umetengeneza. Mama huyu alikaa maisha mazuri na Mungu mpaka akatengenezewa mahali akae miaka 3 na miezi 6. Ikiisha hapo Mungu atajua kwenye atampeleka. Lakini leo katika kanisa, wewe ni wapi unaweza ukakimbilia usalama mambo yakiharibika? Ama utangojea yule njoka akuje akupate wewe na watoto wako na kazi yako? Kuwa na nafasi yako na Mungu, kuwa na mahali pako pa kukimbia wakati shida zimeingia. Maana shetani ako vitani. Shetani ako vitani, ibilisi ambaye anadanganya ulimwengu huu. Wengi njoka huyu akikuja, anaweza akakuja masaa ya asubuhi sana, mwendo wa saa 9. Anaweka memory card kwa akili yako ya udhaifu. Sasa ikifikia masaa ya kanisa, sina muda, nimegojeka leo, pastor sikuji. Yaani unapata cases sababu ibada haikuangi ndani ya moyo wako. That's why kile ambacho unatafuta kinangojewa namna hiyo. Umelipwa pesa, lakini ukipokea kwa mkono wako, kuna mwingine amengojea anaitwa mgonjwa, na hiyo ni yule njoka kubwa, ana mesa hiyo.
Mwezi ule tunaenda anakuja tena. Hata wakati watu wanafanya mahesabu ya pesa yako kule unalipangwa, ako hapo. Mama huyu hakuwa anajua kwamba shetani ako hapo karibu. Basi mahesabu yakifanywa, utumiwe pesa yako vizuri ikiwa yote, na kweli hakuna ile inachelewa. Kama unachukua 30,000 yote, mkubwa wako anakufanyia hiyo hesabu, lakini ukichukua imechukuliwa na mwingine. Wengine wakienda kufanya mambo yao, basi wewe umebaki kwa kukopa, maana imeenda na imemezwa na ule mto. Mstari wa 7 unasema, basi kulikuwa na vita mbinguni. Vita hii ilikuwa ya kina Mikaeli na malaika wake na joka huyu. Wakaona joka huyu amemaliza watu wengi, lazima tukuwe na vita, tumrushe mbali atoke kwa maisha yetu. Sema amen. Na watu hao wakapambana kwa maombi, wakapambana kwa ushuhuda na damu ya Yesu, wakitaja damu ya Yesu. The moment you speak about the blood of Jesus, you mention the blood of Jesus, shetani hutoka kwa maisha ya mtu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Basi unapotaja hiyo, joka huyu anaanzanga kwenda, maana maandiko inasema wakashinda kupitia kwa ushuhuda wao, na maandiko ikasema hawakupenda maisha yao mpaka kufa kwao. Wakamrusha yule, wakapambana malaika wa njoka yule, Ibilisi, shetani mkubwa, na pia malaika wa Mikaeli. Basi walipopigana, maandiko inasema hawakupata nafasi tena malaika hao wa giza, wakarushwa huku chini, na sauti ikasikika ati kumepatikana amani. Sema amen. Bila kuomba, bila kuamua vita, ndio utoke kwa mikono yao. Amani na utukufu na nguvu haiwezekani kwa Mkristo wa kawaida. Eli ukuwe mtu wa maombi, eli ukuwe na ushuhuda, useme hapa hakuna njia, lakini napita tu. Akarushwa huku, na wakati aliona mwanamke huyo ameondoka, akakasirika sana. Mwanamke ametetewa na Mungu, joka akakasirika na akarudi tena kwenda kumalizana na wale walikuwa wakiabudu kama siku ya leo. Akaenda kumalizana na wao, na vita yake ilikuwa ya haraka na haraka na haraka, maana maandiko imesema alikuwa anajua muda wake ni mfupi sana. Sema amen. Basi huwezi ukaelewa vile maisha yalivyo kama wewe si mtu wa maombi, maisha itakuendea vibaya. Mstari wa 12 unasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu kwenye ghadhabu nyingi, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sema amen. Basi vitu zako zile zinachukuliwa haraka haraka. Aachane amemaliza na wewe, aende kwingine, maana muda wake anajua ni muda mfupi sana. Kuna vitu hizo zimepotea zako, lakini kila masaa ukiamuka utasema ni wachawi, lakini hujui wakati unaamuka afya yako inaotewa, wakati unaamuka wokovu wako unaotewa, wakati unaamuka kazi yako inaotewa. Ibilisi yako hapa kando. Ishara ingine, maandiko inasema ishara ingine ikaonekana tu mbinguni. Nyoka huyu amekuja Wakati watu Mungu anataka kuwabariki na yeye ako hapa kwa ajili ya kuchukua. Kuna watu ambao wanafaa kuwa mbali. Maandiko inasema alizaa kijana, alikuwa na uongozi, lakini hakusherekea, maana mtoto alichukuliwa tu. Unaweza ukakosa kusherekea maisha yako sababu laini zako zote za maisha ziliondoka. Ukipata nafasi unaweza kumwambia Bwana, sijui kama ni yule nyoka alichukua, sijui ni nini ilifanyika. Umwambie Bwana, nisaidie na unipee mabawa ya yule tai mkubwa, na mimi niruke nitoke kwa haya maisha ya chini. Hapa nateseka, na nikitazama upande ule naona ibilisi. Unaweza ukaangalia maisha yako vile yalivyo. Wakati ulikuwa msichana, wakati ulikuwa kijana, kuna mahali mambo ilikuja ikabadilika. Ni wangapi tuko pamoja? Kuna masaa mambo ilikuja ikabadilika. Nyumba yenu mlipozaliwa, watu wakazaliwa watoto wazuri. Hiyo compound yenu ilikuwa nzuri sana. Hata ndege wa angani walikuwa wanaweka viota huko. Leo hakunanga. Hiyo compound vile unazaliwa au kuzoea mara ya kwanza vile uliona na leo ukiwa na kaburi. Lakini leo tunaweza tukaenda ukatuambia hapa ndio dadi alizikwa na ilikuwa nzuri. Lakini ikiwa nzuri namna hiyo, hamukuwa mnajua hapa kuna kaburi, inaweza mtu kuwekwa hapo na halali. Mlikuwa mnabakia hiyo compound vizuri sana, na hata wageni wakikuja mnao. Kuna mahali nilikuwa nataka kukaa sana na sikuwa najua kunaweza kukawekwa kaburi. A very good idea. Lakini siku moja nikitoka hapa Nairobi, nikaenda nikapata kumechimbwa. Nikaangalia kule mlimani, nikauliza Mungu, miaka hiyo yote tumekaa, kweli hapo kulikuwa kutengenezwa kaburi ya my father? Sikuwa najua. Nilikuwa naona tutaishi tu. Nilikuwa naona tutakaa maisha makubwa, maisha marefu sana. Kwa hiyo compound ni nzuri, lakini nikakuja nikaona watu wamechimba mchanga mingi, nikasikia machozi, nikajua safari iko, safari iko. Nikatembea nikaona hapa ni kama si kwetu. Kwetu hakukuwa namna hiyo zamani. Kwetu hatukuzoea kuona makaburi. So mbona mambo imebadilika leo? Sikuzoea kuona watu hao wengi namna hii kwetu. Kwani kumekuwaje? Ule njoka kubwa kweli ameingia hapa kwetu. Na wale watu waliua mzee walikuwa hapo tu. Na mimi nikashuka nikaambia Mungu, sikuwa na uwezo, nilikuwa nasoma chuo cha Biblia. Nikaambia Mungu siku moja, usiwabakishe kuwa haya watu hao, hata kwao kafanyike namna hii. Simama na miguu yako. Joka mkubwa yuko, lakini mwambie Bwana, hujazoea hayo maisha tu. Kuna vitu hujazoea kwa maisha yako. Kuna kitu hapo nyumbani ilifanyika tu, lakini kule mwanzoni haikuwa namna hiyo. Joka alikuja akaangusha nyota zenu chini. Na mtu anaweza karegesha maisha yake, umwambie Bwana, kama inawezekana. Nimeona vitu ambazo si za kwetu. Zamani kulikuwa kuzuri, Leo tunahesabu tu kupoteza, magonjwa, hali ngumu. Tulikuwa tunashirikiana sana ndugu zangu na dada zangu, lakini tunaweza kuwa leo hakuna kushirikiana. Amani yetu iliondoka, hakuna mtu anaweza akasaidia mwingine. Wazazi wako waliondoka, hauna mtu wa kukusaidia. Yesu yuko hapa akusaidie na akutetee kutokana na njoka huyu mkubwa ambaye ako tayari tu kumeza kazi yako na watoto wako. Asante Yesu. Yeye ndiye Mungu wa ibada. Tukimpatia heshima, tukimpatia sifa, basi tutakaa katika ibada. Mwenye heshima na ibada ni wewe Mungu Baba yetu. Mwenye heshima na ibada ni wewe Bwana Mungu wetu. Mwenye heshima na ibada ni wewe Mungu Baba yetu. Mwenye heshima na ibada ni wewe Mungu Baba yetu. Mwenye heshima tu na ibada ni yake. Mwenye heshima na ibada ni wewe Bwana Mungu wetu. Mwenye heshima na ibada ni wewe Bwana Mungu wetu.
Nikakwambia nitakutumikia. Uliendaje Jehova? Ule ibilisi alidanganya maisha yangu. Ule ibilisi alichukua hatua zangu zote. Sasa mimi sina mahali pa kwenda, sina mahali Bwana naweza nikakuabudu, sina mahali naweza kwenda, sina mahali naweza kukimbilia msaada wangu Bwana. Ule ibilisi, ule joka kubwa, sasa Jehova amechukua kila kitu. Kwetu hakuna amani, huko nyumbani hakuna amani. Tulikuwa tunakutana, tulikuwa tunakuwa na sherehe kubwa, lakini leo hakuna mtu anaweza akaunganisha wengine. Maana mawazo yetu yote, mawazo yetu yote Bwana ilichukuliwa, ilichukuliwa Bwana. Niko na uchungu sana, kama yule mama alikuwa na ujauzito. Bwana, niko na uchungu, nisaidie leo, nisaidie Bwana leo, nisaidie. Badilisha maisha haya tena, badilisha maisha haya tena kwa jina la Yesu. Bwana, mtu anaweza akamshukuru Bwana, mwambie Bwana, Bwana, mtu anaweza akadai maisha yake. Haikuwa namna hiyo, haikuwa namna hiyo maisha. Hiyo kazi ulikuwa unaomba kitambo, hayo si yale maisha, lakini maombi yako ukiomba yalikuwa yanamezwa na yule joka. Mshukuru Bwana, mwambie Bwana, niregeshe tu, niregeshe, maana wewe ni Mungu wa ibada. Mwite Bwana, mwambie Mikaeli ashuke, alipiganie, ashuke tu. Sina uwezo mwingine, sina mtu wa kunisaidia. Kila masaa watu wakiniona wananichekelea, wengine wananiita mayatima, wengine wamenidharau, wengine wako na makazi makubwa, lakini mimi bado Bwana nako pale tu chini, niko tu maisha ya chini. Masomo yangu haikuwa namna hiyo, maisha yangu haikuwa namna hiyo. Bwana, unakumbuka watu, ulikumbuka huyo mwanamke. Leo na mimi nikumbuke, hata mimi nikumbuke, hata mimi nikumbuke leo. Yesu, nakuona mwenye heshima na ibada ni wewe Bwana Mungu wangu. Oh, oh, oh. Mwenye heshima na ibada ni wewe Bwana Mungu wangu. Oh, oh, oh. Mwenye heshima na ibada ni wewe Bwana Mungu wangu. Oh, oh. Mwenye heshima na ibada ni wewe Mungu Baba yangu. Oh, oh. Tuamini tuombe. Baba, nakushukuru sababu ya neno lako. Taenda kupambana na yeyote ambaye anawinda nyota za watumishi wako. Maisha ya watumishi wako haikuwa namna hiyo. Wengine wanangojewa, wengine wanawindwa, wengine ni watoto wanasaliwa na wanaondoka, Bwana mabwana. Wengine hawajajua Mungu shie milele, watoto wanawindwa. Jehova Nji, kama vile ulimsaidia yule mwanamke aliyetoka kwako akiwa na nyota 12, na kijana yule alikuwa amesaliwa, alikuwa mtu wa kuongoza mataifa. Yesu Kristo, tumejua leo kwamba njoka kubwa ako karibu na maisha yetu, na wale Bwana wanaotafuta nyota hizi zetu hawako mbali. Tusaidie na ututetee Jehova. Ibada ya siku ya leo ukabariki watumishi wako takapokuwa wakitoka, maana wamefanikisha ibada, hawakumezwa na yule njoka Bwana.
Na waombea wote waliofanikisha ibada hii ya leo. Yesu Kristo, ukawatoe kwa maisha haya, ukawapeleke kule ambapo Bwana umetengeneza baraka zao siku. Kuna mahali umewaandalia Jehova. Kuna wengine hawana kazi, lakini kuna mahali umeandaa miaka 3 na miezi 6. Watakaa kule na Bwana, baada ya hapo wewe ndio unajua kule utawapeleka. Asante, bariki neno lako, ukaifuatilia na ukalitimiza katika maisha yetu. Kwa jina lako tuomba tukiamini. Amen, amen.